Yes, karibu mdau wa Fresh TV ambao sasa hivi umechukua time yako na kuweza kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa kwenye maonyesho ya 18 ya elimu ya juu ya vyuo ya elimu ya juu kabisa. Na leo tuko Archbishop hapa Mihayo College na kuna mengi ambayo tunaenda kuzungumza nayo na tunataka tufahamu sasa mwaka huu wamejipangaje. Maana mwaka jana tulikutana nao hapa hapa na tukazungumza nao mengi, lakini mwaka huu tunataka tujue utofauti na mwaka jana, kuna nini ambacho kimeongezeka kupitia Archbishop Mihayo University College. Twende tukazungumze na wadau ambao wao ndio watatueleza mambo mengi sana kuhusiana na Archbishop Mihayo University College. Yes, kama nilivyowaambia kwamba tutaenda kukutana na viongozi mbalimbali ambao wao sasa kwenye upande wa AMUCTA watatuenda kutueleza mengi. Tuko na afisa uhusiano wa AMUCTA na yeye ataenda kujitambulisha ni nani na tutaenda kumfahamu kwa majina kamili kabisa.
Uhusiano.
Karibu brother.
Ndio, asante sana. Kwa jina naitwa Pasco Charles, mimi ni afisa uhusiano kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mkuu Mihayo Tabora, ambayo pia ni tawi la SAUT. Ndio, tumekuja kushiriki katika maonyesho ya 18 elimu ya juu ya sayansi na teknolojia mwaka huu 2023 ili kuweza kufahamisha umma wa Tanzania zaidi kuhusiana na mazuri ambayo yanapatikana AMUCTA SAUT Tabora, ambako kwa mwaka huu tumekuja na program zetu za bachelor degree ambazo kwa sasa tunatoa program za bachelor degree tatu, ambako ikiwemo ni Bachelor of Art with Education, tunatoa Bachelor of Business Administration ikiwa na specialization nne, kwa maana kwamba mwanafunzi atakayesoma Bachelor of Business Administration basi anaweza akaspecialize katika nyanja zifuatazo ikiwemo marketing, masoko, human resource management, anaweza akaspecialize kwenye procurement na pia anaweza akaspecialize kwenye somo la accounting. Lakini pia tumekuja kwenye na program ambayo inaitwa Bachelor of Education in Special Needs. Hii tulikuja nayo mwaka jana pia, lakini kwa mwaka huu imefanyika maboresho zaidi.
Imeboresha
Ndio, mwaka jana tulikuwa tunazo specialization mbili kwa upande wa hearing impairment kwa viziwi na pamoja na visual impairment kwa upande wa wasioona, lakini mwaka huu tumeongeza specialization zingine nne zaidi, kwa hiyo kumtengenezea mwanafunzi uwanja mkubwa wa kuweza kutengeneza fursa za ajira zaidi, ambako specialization hizo tuna learning disability, tunayo intellectual disability, tuna physical disability pamoja na autism.
za ajira hii.
Sasa hizi specialization zote tumekuja kuziboresha, inatengeneza jumla ya specialization sita, ambako sasa mwanafunzi anapokuja kusoma katika programu hii basi ataweza kuspecialize kwenye program moja, lakini panapowezekana basi anaweza kuopt pia kuongeza specialization ya pili. Lengo la kuifanya hivi ni kuweza kuitengenezea fursa kubwa zaidi programu hii. Tunao uhitaji mkubwa sana wa wataalamu mbalimbali wanaoweza kudeal na issue za mahitaji maalum. Tunao wenzetu viziwi ambao wanahitaji sana huduma hii katika maeneo ya mahakama, polisi na huduma na sehemu mbalimbali ambazo zinatoa huduma za umma, hospitali. Kwa hiyo sasa pasipokuwa na wataalamu wa namna hii pia ninaleta changamoto. Lakini kunao hawa watu ambao wenzetu wasioona wanahitaji kuweza kufanyiwa braille transcriber tunaita, kubadilisha maandishi kwenda katika nukta nundu. Maana unaweza ukampeleka sehemu anahitaji kupata huduma, lakini huduma yote iko katika maandishi ya kawaida ya wanaoona. Je, yeye anawezaje kupata na kusaidika katika nafasi hiyo? Sasa tunahitaji kuwa na wataalamu mbalimbali wa namna hii. Lakini pia kwa kushirikiana, tumeendelea kushirikiana AMUCTA, tumeendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza baadhi ya mitaala mbalimbali ambayo inaweza kufanya ujumuishaji wa elimu, kwa maana kwamba pasipo kumwacha mwanafunzi ambaye anakuwa na changamoto yoyote, aidha ni aoni, aidha ni kiziwi ama ana tatizo la usonji, autism, lakini wote hawa tunawaweka katika kundi moja. Sasa watahudumiwa na nani? Wanahudumiwa na walimu ambao wanaandaliwa kutoka AMUCTA. Na niseme tu kitu kimoja, faida ya kusoma AMUCTA katika programu hizi za bachelor degree, tuna offer tunaita lugha ya alama ya Tanzania. Kwa hiyo either mwanafunzi asome Bachelor of Education of Art with Education ya kawaida, atapata fursa hiyo ya kusoma lugha ya alama. Either mwanafunzi asome Business Administration, atapata fursa ya kusoma pia lugha ya alama. Tunasema kwa sababu gani tunaamua kutoa hii fursa kwa wote? Kwa sababu tunaelekea katika jamii ambayo ni jumuishi, Tanzania ambayo ni jumuishi na ulimwengu ambao utakuwa ni jumuishi. Atakuja afisa mahusiano au Mwingine ama atakuja afisa masoko mwingine, atakuja mhasibu, lakini hawa watu wanahitaji kuhudumia watu wengine na jamii nyingine. Sasa amefika ofisini kwako, huna uwezo hata wa kucommunicate na kiziwi, inakuwa ni changamoto kubwa, na mwisho wa siku watakuja kuishia kuto kupata kile ambacho ni sahihi kwao. Lakini tukiachana tu na upande huo, kuna hao waajiri, maafisa utumishi wanaajiriwa katika sekta mbalimbali. Tunao ma HRs, human resource managers katika maofisi, mataasisi. Hasa kwenye taasisi yako umeletewa mfanyakazi ama mtumishi ambaye ni kiziwi, unafanya naye mahusiano vipi? Anakuja kwako kulalamika, aidha maslahi yake hajakaa sawa, huyu anafaidika vipi? Au unaweza anasaidika vipi? Kwa hiyo sasa katika kutengeneza wataalam professionals ambao wanaweza kureflect na jamii, wanaweza kuakisi jamii kwa mahitaji yao ambayo inahitajika, basi tunasema kwamba AMUCTA ndio kituo bora cha kuweza kupatia elimu ya namna hii. Lakini pia tumekuja mwaka jana tulikuwa na program ya certificate ya Early Childhood Development with Special Needs Education, ila mwaka huu tumeiongeza pia. Kwa hiyo mtu atakaposoma certificate basi anapata pia na fursa ya kuja kusoma diploma ya Early Childhood Development with Special Needs Education. Hizo tumeona kutokana na uhitaji, tulipata kufanya kikao kifupi na wadau mbalimbali wa elimu. Wakasema kunayo changamoto kubwa sana ya hawa elimu ya awali kutokuwa na wataalamu wa upande wa mambo ya mahitaji maalum na elimu jumuishi. Sasa tukasema kwa nini tusifanye kutengeneza, kubuni na kutengeneza program ambayo itaweza kuweza kucompensate, kuaccommodate watu ambao wanataka kusoma diploma za education, ila waibebe hii ikiwa na huo msingi, wanapata msingi wa early childhood, elimu ya awali, lakini pia wanapata msingi wa mahitaji maalum ama elimu maalum. Kwa hiyo wakitoka, basi jamii inakuwa katika mikono salama ya kuweza kwenda kuhudumiwa na watu ambao ni specialists, ni wabobezi katika mazingira mbalimbali. Yes. Sasa katika hivi vyote tumekuwa tukipata pia changamoto ya mawasiliano na inquiries mbalimbali kwamba mwanafunzi anawezaje kujiunga katika hizi program. Katika programu zote za ngazi ya degree tunaangalia mwanafunzi awe na vigezo vya alama 4, ufaulu wa alama 4. Kwa hiyo kuanzia D2 basi tunaweza kumpokea katika programu zetu zote. Katika programu ya business administration basi tutaangalia ufaulu wake wa kidato cha sita, lakini pia tutareflect kuangalia ufaulu wake wa mathematics kwamba amefaulu vipi mathematics yake ya O level ili aweze kuwa accommodated katika program hii. Katika program ya diploma inapokea mwanafunzi aliyehitimu form 6 akiwa amepeleza alama moja kuweza kujiunga na bachelor degree na ngazi ya degree. Kwa hiyo mwenye anayekuwa na D1 pamoja na E1 tunampokea. Lakini pia wale ambao wanakuwa na E3 tunapokea katika program hii. Program ya certificate kidogo yenyewe imekaa kiutofauti kutokana na maelekezo ya wizara. Yenyewe imekaa kitofauti kidogo, inaelekeza kwamba kuanzia division 1 mpaka division 3 basi anaweza kusoma katika program hii. Na mbali sasa ya kuja kusoma AMUCTA, nimeeleza kigezo kimoja na faida nyingine ya kusoma AMUCTA ni kwamba unapata fursa ya kujifunza lugha ya alama ya Tanzania. Lakini kwa wale ambao watasoma program za education, ikiwemo education ya kawaida na education ya elimu maalum, basi wanapata kuna kitu tunakiita educational audiology. Tunawafundisha kufanya tunaita audiolojia ya elimu, ambayo hii sasa yenyewe mwanafunzi anaweza akajua akapata ujuzi wa kufanya ule uchunguzi wa awali wa kuweza kubaini kama endapo mtu ana changamoto ya kusikia, aidha usikivu wake ni hafifu ama asikii kabisa, ama usikivu wake ni mzuri, ama aidha katika njia yake ya sikio aidha kuna nta imeziba. Kwa sababu mwingine anaweza kumwambia bwana, mimi nahisi nimekuwa kiziwi, lakini akifika ukamchunguza utaona kwamba kuna nta tu imeshika. Basi pale chuoni tunao wataalamu, tunayo center tunaita Center for Inclusive and Special Needs. Kwa hiyo hili center inahudumia watu namna hii, inafanya assessment. Tumekuwa na ushirikiano pamoja na hospitali za serikali na binafsi katika kuhakikisha kwamba watu wenye changamoto hizi za masikio basi wanaweza kuhudumika na kusaidika katika njia hiyo. Kwa hiyo tumeendelea kuitoa, tumeendelea kuandaa hafla mbalimbali, tumefanya events mbalimbali ambazo tunaita tunaalika umma kuja kuweza kuidentify. Unajua kitu ambacho tusichokijua, unasema bora kinga kuliko tiba.
Kuliko tiba.
Ina maana gani? Ina maana kwamba kama nilivyokuwa nakwambia, mtu anaweza kusema kwamba naumwa sikio, lakini akamwambia nilisikia tu kama kuna mdudu atatoka, lakini unaweza kukuta either ni ngoma imepasuka. Kunayo taratibu ya watu akiwa katika mkusanyiko wa watu anaogopa kupiga chafya kwa nguvu, lakini unapopiga chafya kwa nguvu ukabana pua, Unaweza kusababisha hata athari ya ngoma yako kupasuka. Kwa pengine imeshafikia katika hatua hiyo, lakini huelewi na ujue. Sasa katika kuto kuepusha sasa kupata hii athari, basi huwa tunatoa semina mbalimbali, kwa kupitia wataalamu wetu, kupitia vipindi vya redio na television, interviews kama za namna hii, basi tunaeleza umma kwamba hivi ndivyo vitu vizuri ambavyo tunavitoa pale chuo. Sasa mwanafunzi anapata ujuzi kama huo, na unaweza kuona hata wewe mwenyewe sasa ni namna gani education audiology inaweza pia ikakubadilisha wewe, ukawa tu sio mwalimu, ukawa unajitibu mwenyewe, lakini pia kuweza kutibu na kuweza kutambua wengine wana changamoto kama hizo.
Ukawa unajitibu mwenyewe.
Ndio. Kwa hiyo huwa tunakaribisha sana watu, karibu na wanafunzi, wazazi walete watoto wao waweze kufaidika vizuri. AMUCTA. Yes.
Okay, huenda kuna mtu anakuangalia sasa hivi na anaiangalia hii interview, anataka kufahamu mazingira ya AMUCTA.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mazingira gani ya kumvutia mwanafunzi kusema bwana, akifika chuoni kwetu mazingira pia atakuwa ni rafiki, ukiachana na elimu bora anayoipata, lakini mazingira pia atakuwa ni rafiki zaidi kwake.
Ndio. Ndio. Asante. Imekuwepo changamoto kubwa sana kutokana na msukumo, tunasema msukumo wa kisaikolojia kwamba tunaamini kwamba ukienda katika miji fulani basi huenda ni kijiji sana. Tunasema AMUCTA tuko katikati ya mji, tumezungukwa na ofisi za mkuu wa mkoa, tumezungukwa na taasisi zingine nyingi za kiserikali pamoja na binafsi na vyuo vingine vya kati, tumezungukwa, tuko katikati ya mji. Lakini kuna kitu kingine cha ziada. Huwezi amini, Tabora gharama ya maisha ni nafuu sana, nafuu sana, na wengi ambao wameweza kufika Tabora wameweza kujua ni namna gani maisha yalivyo nafuu. Naomba tu niulize swali fupi pia kwako mtangazaji.
Yeah, karibu.
Huku unaweza nikapata wali maharage ikiwa na mboga mboga kama aina tatu kwa shilingi 1000?
Huku ni 2000 chakula, kuna cha 1000
Basi Tabora ukifika wali maharage utapata wali maharage, utapata mboga mboga kwa shilingi 1000. Gharama ni nafuu sana. Lakini sio gharama hiyo tu ya vyakula ambavyo vinapikwa nje, lakini hata vyakula vile ambavyo mtu ataweza kununua kwa ajili ya kujihudumia mwenyewe anaweza akaweza kuvi accommodate. Tunazo hostel zetu pia za chuo za ndani, lakini pia tumeweza kuextend kwa sababu huwezi ukamlimit. Ni chuo kikuu, tunasema chuo kikuu ni sehemu ambayo tunasaka maarifa ya ziada na makubwa zaidi. Sasa huwezi ukamlimit mwanafunzi aje kukaa katika maeneo yetu ya ndani.
ndani.
Kwa hiyo tunazo hostel zetu za ndani za kike na za kiume, lakini pia tumeweza kuingia kwa kupitia ofisi yetu ya mhadiri wa wanafunzi ama Dean of Student, ameweza kuingia baadhi ya maelewano na makubaliano na wenye nyumba mbalimbali wanaokodisha hostels ili kuweza kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapofika na kuweza kumtolea hofu ya mzazi kwamba Tabora ni mbali, aidha amemtoa Zanzibar mwanafunzi.